Watakaojiunga na vikosi vya ulinzi nchini imezinduliwa leo Jumatatu katika makao makuu ya ulinzi hapa Nairobi na Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya. Shughuli hii kulingana na waziri itachukua muda wa wiki 2 kuanzia leo tarehe 13 hadi tarehe 25 mwezi huu wa Oktoba. Watakaojiunga na vikosi vya ulinzi wanatakiwa kuwa na maadili na wawe tayari kujitolea kulinda taifa bila upendeleo. Aidha, watakaopatikana wakitoa au kupokea rushwa katika shughuli hii watachukuliwa hatua kali za kisheria, kwani usajili huu kwa mujibu wa Tuya ni wazi na huru. Usajili huu utafanyika kote nchini katika kaunti zote 47 kwa maeneo yaliyotengwa pekee.
The nationwide exercise commencing today, the 13th of October 2025, shall be conducted across all 47 counties over a 2-week period. The recruitment process is designed to be fair, transparent, and inclusive, ensuring that every qualified Kenyan is accorded an opportunity to serve. And I welcome the young men and women of Kenya who have shown interest in serving our country to turn out in large numbers for the exercise. Rigorous verification will be conducted at every recruitment center in partnership with the Kenya National Examination Council, the National Police Service, and anyone found with forged documentation will face prosecution.